Mheshimiwa MWIJAGE, tuanzishie.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii ya kuchangia sekta hii muhimu. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia rasmi, nichukue dakika moja kuliweka sawa jimbo langu. Kama inavyojulikana, mimi ninazo square kilomita 7,000 ambazo ni maji na nina kata tatu za visiwani. Nichukue fursa hii kuwaomba wananchi wa Bumbire, hasa Iumbo, mtulie. Mamlaka ya TASAC imewazuia wananchi wetu wasipande mitumbwi kwenda kwenye mwaro wa Kamugaza kwa sababu haujajengwa gati. Mtulie. Nimemjulisha waziri mwenye dhamana, mwenyekiti wa sekta nimemjulisha. Sijapata pesa za kujenga gati, lakini nitaomba hata kuuza mali zangu nitajenga gati. Shida zangu na wananchi wangu nalizijua mimi. Mwenye shibe amjui mwenye njaa. Mkurugenzi mkuu wa TASAC ana shibe yake na wasaidizi wake wana shibe zake. Mimi nafanya kazi na waziri, na ikishindikana nitakuja kwako Mheshimiwa Spika. Mwenye shibe amjui mwenye njaa. Mheshimiwa Spika, naanzia ulikoishia juzi. Juzi wakati tunahitimisha Wizara ya Kilimo, ulitoa mahitimisho mazuri, na ya haya yalitokana na michango mizuri ya waheshimiwa wabunge, lakini zaidi mzungumzaji wa mwisho Mheshimiwa Balozi Kakurwa. Katika mahitimisho tulikubaliana wote kwamba sasa hatuwezi kwenda kwenye mwendo huu, ila tunapashwa kuchupa. Na ukarejea tulivyofanya mageuzi makubwa katika sekta ya nishati na mageuzi makubwa katika sekta ya miundombinu. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na mimi uniruhusu nianzie hapo. Mheshimiwa Spika, katika dira yetu ya taifa 2025 tuna mipango mitatu ya miaka mitano. Mpango wa kwanza ulikuwa kuondoa vikwazo, dhima yake ilikuwa kuondoa vikwazo, tulipambana. Mpango wa pili dhima yake ilikuwa ujenzi wa uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Dhima hii, mpango wa tatu, ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kumbe tulikuwa tunafanya nini? Dhima ya kwanza tulikuwa tunajenga msingi, dhima ya pili tukanyanyua boma, dhima ya tatu ni finishing. Sisi wabunge wa bunge la 12 tunahusika kwenye finishing. Finishing ya kufanya nini? Ya kuipeleka nchi hii ifikapo 2025 watu wawe na kipato, wawe ondokane na umaskini, wawe na income per capita ya dola 3,000, ama wasifike angalau wafike dola 1,700 kama alivyosema Profesa Muhongo. Lakini tuwe na uchumi imara, uchumi shindani. Mheshimiwa Spika, nilizungumza la muhimu, si hiyo income per capita ya 3,000, ila muhimu ni uchumi jumuishi. Sasa unapotaka kwenda uchumi jumuishi, ni sekta za kiuzalishaji. Sekta za uzalishaji ndizo zinaweza kukupeleka kwenye uchumi jumuishi. Unaweza kuzidua mafuta, madhahabu, ukawa na income per capita kubwa, lakini kuna watu wanakula vumbi barabarani. Kumbe ukiimarisha kilimo, mifugo na uvuvi, ndipo unaweza kwenda kwenye sekta ambayo italeta uchumi jumuishi kwa Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, mimi siendi kwenye takwimu kwamba bajeti ni ndogo, hapana. Iwe kubwa ifanye nini? Nataka kuchupa. Mheshimiwa Spika, bahati mbaya tujifunze kwa wadogo zetu, lakini sio bahati mbaya, wadogo zetu ni rafiki zetu. Tujifunze Uganda, tujifunze Rwanda. Katika nchi zinazofanya vizuri kwenye mifugo Afrika ni Mali, ni Ethiopia, South Africa na Uganda. Mheshimiwa Spika, Uganda wanauza maziwa nje, wanauza maziwa na bidhaa za maziwa na wanapata dola milioni 100 kwa mwaka. Tanzania hatupati hata senti 50. Uganda.
Ukiuliza kwa nini, wanasema ni sera. Kumbe sio bajeti, kinachotangulia ni sera. Mheshimiwa Spika, nikishamilisha ule mkakati wako wa kuchupa, tunapaswa tuanze kwa kubadilisha mindset ya ufugaji wetu. Tutoke kwenye uchungaji twende kwenye ufugaji. Kwa hiyo sera ninayoitaka ni sera ya kuwachukua hawa watu, kwa sababu mheshimiwa, mimi watu nawasikia wanavyochangia. Watanzania walio wengi na wabunge hawataki uchumi wa kuwapeleka wachache juu na kuwaacha wengine. Mimi nakuwa makini ninapokuwa nachangia na ndugu yangu Dr. Bashiru. Yaani ukileta sera ya kuwaacha walio wengi unaona anaumia kweli, anaumia kweli Dr. Bashiru. Kwa hiyo sera inayotakiwa ni ya kuwachukua walio wengi. Na ukiangalia dairy industry ya Uganda imechangiwa na wananchi walio wachache. Lakini serikali ya Uganda ilikopa pesa nyingi na kuikamata ile eneo iliyofanya vizuri na kuwekeza pesa pale, na ndio ikafanyika block farming ikafanya vizuri. Uganda wanachakata maziwa lita milioni 2.8. Mheshimiwa Spika, nilipokwenda Uganda ku understudy Uganda, ile nafika walijua nakuja ku understudy. Wakanieleza mambo yote, lakini wakasema Tanzania mna uwezo wa kuchakata, mnaweza kuzalisha na kuchakata lita milioni 4. Nikasema mnajuaje? Asema habari zenu tunazijua. Mnaposema Tanzania na sisi tunazalisha lita milioni 2,800,000, hoja sio kuzalisha, hoja ni kuzichakata kusudi zifike kwa mteja. Lakini unaposema najenga uchumi wa taifa, ujenzi wa uchumi wa taifa ambao ni shindani, lazima uwe na kiburi cha kuuza. Hatuuzi nje. Tuna hali mbaya kwenye maziwa. Sasa tunachopaswa kufanya ni kukamata watu, kuwafundisha njia mpya za kufuga kama walivyofanya Uganda. Watu wamezuiwa mambo ya kuwa mama. Ndama anazaliwa Muleba, akija kuchinjwa ameshafika Lindi. Huyo ng'ombe ukimchinja wastani wa kilo ni 100. Leo hii katika jimbo la Mheshimiwa Bashungwa kuna ndama wa miezi 18 ukimchinja unapata kilo 600. Waziri ulimuona, katibu mkuu wako alimuona, na wabunge niliokuwa nao, na Dr. Bashiru ulimuona na ukaweka sahihi, nikaiona sahihi yako. Tunapaswa kuipeleka sekta hiyo, ndio tutakapoweza kuchukua walio wengi na kwenda kwenye level hiyo. Nizungumzie NARCO. Waziri amezungumza vizuri NARCO kwamba asilimia 20-25 ya NARCO 20 ndo ranchi ambazo wanazimudu na kuweka ng'ombe yao. Katika kuchupa, nitoe ushauri kwa NARCO, ubaki na eneo la asilimia 20, uache kupangisha. Haya maeneo unayopangisha uachie halmashauri na waziri wa ardhi wawapangie wananchi. Wewe, na nitapendekeza tuje na kitu kinaitwa Livestock Development Authority ambayo itakuwa na idara ya maziwa na idara ya nyama, kusudi nyie sasa muwe mna regulate na kuambia watu pasture ziko vizuri, pasture zinakwenda namna hiyo, kusudi tuweze kuhakikisha kwamba sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi inachangia pato la taifa ikiwa ya kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kaguta Museveni aliniambia kufika 2022 kama sekta ya maziwa haitakuwa namba moja Uganda, waziri anapoteza kazi. Leo maziwa ni sekta ya pili baada ya kahawa ukiondoa dhahabu katika kuchangia uchumi wa Uganda. Na waziri wa mifugo aliniambia, ni mjomba wangu, kwamba 2022 maziwa yatakuwa yanaongoza. Sasa na sisi serikali, sisi taifa tujiwekee mpango kwamba samaki tuta export kiasi gani, sisi maziwa kiasi gani. Mheshimiwa Spika, sisi aibu tumezizoea hata kwenye samaki. Ziwa Victoria sisi nusu ya ziwa Victoria ni la Tanzania, lakini Uganda wanatuzidi kwa kuexport samaki. Yani unapata aibu, unakuwa mjinga mpaka unazoea ujinga. Tumekuwa sasa tuchupe, na kimbilia kwenye maamuzi yako kwamba tuchupe, tuchupe hii hali tuliyomo sio ya kwetu. Sina shida na bajeti, uwasilishaji mzuri, lakini hii tunaitumia kama maandalizi ya kuweza kutake off na kuchupa kwenda kwenye anga tunazostahili zenye kipato kikubwa ya watu walioshikamana wenye utulivu wa amani na utawala bora tulionao. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage, umetuanzishia mjadala vizuri sana, tunakushukuru sana. Pamoja na mengine umesifia NARCO, Lakini mwenyekiti amesoma hapa kwamba NARCO ina ng'ombe kama 10,000 na capacity yao ni 90,000. NARCO imeshashindwa. Kenya kuna NARCO. Haya mafanikio ya Uganda ni kutokana na NARCO. Rwanda kuna NARCO. Mheshimiwa Kimiti yuko hapa. NARCO imeshashindwa, twende private. Sisi ndio ushauri wetu, wagawiwe watu vipande vya ardhi, wapewe na hati, wataendeleza. Hata hayo mashamba yaliyopo sio range ya mifugo. Inaitwa NARCO lakini imejaa misitu, utafikiri ni hifadhi ya wanyamapori. Hifadhi ya wanyamapori na shamba la mifugo ni vitu viwili tofauti. NARCO imeshashindwa, huo ndio kweli. Direct mkurugenzi wa nini, manager.